Zima wana afya, sikushauri sana kutegemea maisha ya kusaidiwa. Narudia hilo neno, sikushauri sana kuishi maisha ya kusaidiwa, kwa sababu hata wanaokusaidia wanaweza kafika mahali wakachoka, ukawalaumu. Ni binadamu, hawezi wakakusaidia katika kila unachokihitaji. Niwe na ushauri ufuatao. Sasa kabla sijatoa ushauri, nikupe ushuhuda huu utakusaidia kukutengenezea msingi. Dada moja aliwahi kutolewa kwenye magazeti kipindi cha nyuma kidogo, nadhani kama sio miaka 7 ni miaka 8, alipokuwa kwenye siku ya mahafali ya kumaliza kidato cha 4, wakiwa kwenye gari ya baba wanafurahi kwa wamemaliza masomo ya form 4. Sema katika ile furaha furaha wakawa wanajaribu kuwasha gari, asijue ya kwamba gari ya automatic ukishaiwasha ukaingiza gia kwenye drive linatembea. Kwa anajaribisha akijua kwamba yani sio kitu rahisi kuwasha na gari ikatembea. Kwa anasema alipoliwasha na kugusa hiyo gia lilienda kwa spidi likagonga ukuta. Alipomkimbiza hospitali akawa amegundua kwamba kuanzia kwenye mabega kushuka chini mpaka kwenye miguu amepoza, mwili wake hauna uwezo tena. Kilikuwa kimebakia kichwa peke yake. Nilizifuatilia zile habari kwa bidii sana. Kwa uhai ulikuwa kwenye kichwa peke yake, kuanzia mabega kushuka hakuna kitu. Yule dada anasema niliendelea kuuguzwa kwa muda mrefu. Anasema siku moja nikawa ninawaza kwamba ndoto zangu ndo zimekufa, manake haiwezekani tena kuendelea, sitakaa nifanikiwe tena. Akiwa katika kufikiri kwenye hayo mazingira, akagundua kwamba kama kichwa bado kiko hai kinaweza kikafanya jambo. Nizungumza na watu wenye changamoto ya ulemavu. Kama kuna kiungo hakifanyi kazi, kitumie kilichoko na uzima kinachoweza kufanya kazi. Anasema alifika mahali akawaza usiku wa manane, akagundua kwamba ulimi anaotumia kwa ajili ya kutafuna vyakula, kuzungumza, unaweza ukafanyika kitu. Anasema kawaza, akasema kama wakati nilipokuwa sijaparalyze vidole vyangu vilikuwa vinaweza kuandika message, vikaandika kitu. Na kabla hajapata hiyo ajali alikuwa anapenda sana kuangalia tamthilia na alikuwa anapenda kuandika script. Akasema kumbe ulimi wangu unaweza ukatumika kama kidole, nikaandika script nikaziuza. Kaanza kufanya mazoezi kwa kutumia ulimi. Halikuwa jambo la siku moja wala siku mbili. Kufanya ulimi unaotumia kwa ajili ya chakula halafu ugeuze uwe kidole cha kuandikia script kwenye simu halikuwa jambo jepesi. Anasema lakini nilifanya bidii, nikafanya mazoezi, ndani ya muda kadhaa nikaweza kuandika, kutaipu kwa kutumia ulimi kwa simu hii hii ya mikononi. Mwisho wa siku akawa anaziandika script kwa kutumia ulimi. Viungo vyote vimekufa isipokuwa ulimi, akaugeuza kuwa fursa. Nirudie tena, usikae bila kufanya kazi. Jambo la pili, usiruhusu maisha ya kusaidiwa siku zote. Jambo la tatu, usidharau kazi. Jambo la nne, usiende kwa mtu ili akusaidie. Nenda kwa mtu ili ufanye kitu kitakachokuwezesha kupata fedha. Dar es Salaam ni mji mtaji. Huwezi ukakosa kazi, huwezi ukakosa kitu, huwezi ukashindwa kitu chochote cha kufanya. Tulipokuwa tunaishi Kurasini, kuna kijana mmoja alipotoka kijijini alitarajia ndugu zake wanne, nadhani niwahi kushuhudia kipindi cha nyuma, wamsaidie, wampe mtaji aende VETA. Alipoenda kwa ndugu zake wote wanne wakawa na dharura, wakatoa udhuru. Yule kijana akaniambia, kaka, usiku nililia usiku kucha. Mwisho nikaamua nikasema kilio hiki hakitaniletea ada. Akashtuka akasema nikaamua kufanya kitu tofauti. Anasema wakati huo nikaa nimekaa miezi mitatu, kwa nikagundua Dar es Salaam mahali ninapoishi Kurasini kuna changamoto ya taka. Aliyemaliza form 4. Anasema usiku akachukua cheti akakiweka kwenye begi akakifungia, akasema subiri mpaka nitakapopata ada. Asubuhi yake akatembea kwenye nyumba za pale karibu, jamani, msipate shida ya taka, mimi nitatoa taka. Akaenda kauliza kwa watu wa mkokoteni, akaambia tunakodisha 1000 kwa siku moja.
Akatumia nguvu na kukusanya takataka shilingi 200 kwa siku, akazikusanya miaka miwili, akapata ada, akaenda kusoma VETA. Tunapozungumza sasa hivi ana workshop ya friji kubwa kupita maelezo, lakini ilitokana na kuzoa taka. Mimi sio muumini wa watu wanaokaa vijiweni, wanaokaa chini ya miti, wasiokuwa na shughuli, walio na viungo vyote na akili timamu, halafu bado kategemea watu kukusaidia. Haijakaa sawa. Tafuta kitu cha kufanya kitakachokuingizia kipato, hata kama ni 200, ina heshima kuliko 10,000 ya kupewa. Turudi kwenye somo letu. Kabla tujaendelea, tuombe. Tunalibariki na kulitukuza jina lako, uliye Baba yetu na Mungu wetu. Ni saa nyingine tena tunaikaribia madhabahu yako. Hatutamani kuikaribia kwa mazoea, hatutamani kuikaribia kwa namna ya kawaida. Tujalie neema, utulivu na usikivu, upako na nguvu zako zituatanie na kutufunika. Nenda pamoja nasi tena, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Ninajua hiyo sindano itakuwa ni mbaya kwa watu wengine, lakini usifanyie maamuzi haraka. Tulia, halafu kisha tulia, nadhani utakuwa na kitu cha kufanya
kabisa.
Ila nirudie tena, fanya kitu. Usiende kwa mtu kuomba hela, nenda kwa mtu, fanya kitu. Dar es Salaam kuna watu ambao hawana muda wa kufua, hiyo ni ajira.
Kweli.
Dar es Salaam hawana watu wa kupalilia bustani zao, hiyo ni ajira. Tulikuwa na changamoto ya maji miezi iliyopita, ilikuwa ni ajira. Sijajua ilikuinua kiasi gani. Kwa ninachotamani, umiza kichwa, utafanya nini kikuingizia kipato? Na bahati mbaya huwa tunawaza mara zote mtaji. Kuna vitu vingine havihitaji mtaji, vinahitaji wazo. Hilo wazo litakuletea fedha. Amina. Na hasa kwa wale waliomaliza vyuo huko mtaani sasa hivi ukijitambulisha msomi watakuuliza msomi gani? Kwa sababu tuna vyuo 52, vyuo vikuu vinahitimisha watu magraduate wengi kuliko maelezo. Kwa hiyo umiza kichwa, pambana na mazingira. Hii ilikuwa by the way, turudi
Sema ndio wanataka ofisini tu.
kwenye ajenda.
Mimi ni msomi.
Yes. Msomi
Hiyo ndio changamoto.
ambaye hata hela ya kuweka kifurushi unasubiria chenji ya matembele, huo sio usomi. Hilo ni tatizo kabisa.
Hiyo ni shida.
Hiyo ni shida. Tunatamani msomi ambaye baada ya kusoma utumie ule usomi kupambana na mazingira, tuone matokeo. Huo ndio usomi. Ni kweli unawezekana ikawa umemaliza mwaka huu ukapita kwenye hizo changamoto, lakini nikutahadharishe, usidharau kazi, usichague kazi. Fanya madamu unaingiza kipato. Amen.
Takusaidia sana. Nadhani mwalimu akifanya hivyo, basi hata wale ambao wamepewa majina ya Panya Road hawatakuwepo tena.
Yes. Hatutawapata. Hatutawapata.
Kwa sababu kila mtu atakuwepo busy na kazi.
Atakuwa na kitu cha kufanya. Yaani hata kuploni miti ya jirani, hautaploni kitu Dar es Salaam bure.
Yeah.
Ukafanya kitu watu wakakiona. Ni kipindi fulani unaweza ukapita kwenye barabara fulani zikiharibika Dapoti na unakutana na wale watu, japokuwa kuna kwaga na kasoro zao, lakini huwa ninawaelewa.
Ndio.
Kuna watu wanaofukia mashimo. Wanajikusanya vijana watatu wanne, wanakusanya vipande vya tofali, udongo, hata kama wanashindilia wiki nzima shimo moja, hawakosi hela ya chai.
Ndio. Wanapata.
Mungu awabariki.
Amen. Asante sana mwalimu kwa neno zuri.
Amen. Wacha turudi kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema tamani kumshukuru Mungu, shukurani zinazougusa moyo wa Mungu. Kiswahili kizuri, shukurani zisizokuwa za kawaida. Tumesogea, tuko shukurani ya 6. Kwa leo ninatamani niseme ya 7, na tulikubaliana kwamba ziko 8. Kama tutapata nyingine wakati wa maandalizi haya, wakati wa utulivu mbele za Bwana tutaona, lakini kwa maana nyingine tumezisogeza hizi 6, tunakaribia leo tutaisema ya 7, manake kipindi kijacho tutakuwa tunahitimisha kama Roho Mtakatifu atakuwa hajadondosha kitu kingine. Na Ijumaa tulizungumzia habari za kushukuru wakati hujajibiwa, ama kujibiwa tofauti na vile ulivyoomba. Tuliona mifano mitatu ya Yesu akiwa Getsemani, Akiomba kwa habari ya kikombe kimwepuke, hakikumwepuka. Lakini tukasoma habari za Daudi akimwombea mtoto wa mke wa Uria aliyekuwa amempora baada ya kumua Uria. Alipokuwa mtoto anaumwa akaomba ili apone. Alipokufa akaomba chakula, akaoga, akala. Hakujibiwa kama alivyoomba. Mtu wa tatu tulimwona ni Paulo. Paulo anasema mjumbe wa shetani alimsababishia amwiba kwenye mwili wa kwake. Alipomwendea Mungu mara tatu ili amuondolee, kilichotokea, Mungu haondoi mwiba, anamwambia neema yangu ya kutosha. Sio upone, sio naondoa, anasema neema yangu ya kutosha. Nikakwambia hata kama kile ulichotamani Mungu afanye, Mungu anapofanya tofauti, haiondoi nafasi yake ya Mungu kwako. Haimfanyi Mungu asiwe Mungu. Mtu mmoja aliongea neno moja nililipenda, akasema wakati wewe unasema huyu ni Mungu gani, kuna mtu katikati ya kushindwa kwake anasema wewe bado ni Mungu. Kwa hiyo kujibiwa tofauti ama kutokujibiwa kama ulivyoomba kusihamishe imani yako kwa Mungu wako, na si tu imani, kusihamishe na kuvuruga mahusiano yako na Mungu. Hata katika mazingira hayo, nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Angalau nimekupa kwa ujumla wake hiki ambacho nitamani angalau uwe nacho cha siku ya Ijumaa. Leo andika namba 7. Namba 7. Kwa sababu ni ajenda ambayo ni muhimu sana, sitamani kwenda nayo haraka, nitaenda nayo kwa utulivu sana, ili wale ambao hawakuwepo na wale waliokuwepo angalau wapate kitu katika hiyo. Namba 7, kushukuru wakati umetendewa zaidi ya matarajio. Kushukuru wakati umetendewa zaidi ya matarajio. Kushukuru wakati umetendewa zaidi ya matarajio. Kwa kwenye maisha ya kwetu kuna wakati unaweza usijibiwe, ama kuna wakati unaweza ukajibiwa kwa sehemu, ama unaweza ukakumbana na upinzani, taja na vingine ambavyo tumevitaja. Lakini pia yako majira ya kutendewa zaidi ya vile ulivyotarajiwa. Na hayo pia umeumbiwa wewe kama mwanadamu. Kama bado hujayapata, utayapata kwenye maisha ya kwako. Nisogee mbele kidogo, alafu nione ninatengenezaje ajenda yangu hiyo. Kumbuka, kuna wakati Mungu huwa anajibu zaidi. Anajibu zaidi. Si tu ile ambayo huwa anajibu chini ama huwa hajibu kabisa. Kuna wakati tunapomwendea anajibu zaidi ya vile ambavyo umeomba. Na kama wewe umekuwa mfuatiliaji wa vile ambavyo Mungu amekuwa akifanya kwako, nina uhakika utakuwa na ushuhuda kwamba kuna nyakati ambazo Mungu amewahi kujibu kwako zaidi ya vile ulivyoomba. Na najua kuna watu tayari wanasema ni kweli kabisa. Hujawahi tu kupita kwenye kutokujibiwa. Kuna nyakati ukasema hakika huyu ni Mungu. Ulimuona Mungu kwa namna ya tofauti sana. Jana nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja aliyepata changamoto ya afya. Hospitali zetu wakampa rufaa ya kwenda India. Akawa ananisimulia, akaambia, mtumishi, nilipita mahali pagumu sana. Siku ya mwisho ninaagwa na rafiki zangu na ndugu zangu, ndo ninaenda India. Ule mshtuko niliokuwa nao ulinifanya nitoke nyumbani nikiwa natembea, nishuke airport kwa kusukumwa kwenye wheelchair. Nikaona hapa ndiyo mwisho, siwezi nikarudi tena nikiwa mzima. Madaktari wamezungumza walichozungumza tena kwa ugumu. Anasema tulipofika India, pamoja na changamoto nyingi tulizopita, lakini madaktari walimtambua Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Namna